Serikali imeandaa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa lengo la kupunguza kiwango cha ukatili kwa 50% ifikapo mwaka 2022. Wakati serikali inatekeleza suala hili, unyanyasaji wa kijinsia haukubaliki kwa jinsia zote kwa kuwa unarudisha nyuma shughuli za kiuchumi na kufanya jamii kutostawi. Tukiwa katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lazima tuukemee kwa kuwa mara nyingi humuumiza mwathirika kiakili na kimwili na kumfanya asishiriki vizuri shughuli za kiuchumi. Hebu tujadili kwa pamoja.
Asante sana mtazamaji na karibu. Tumekamilisha habari zetu na sasa hivi tunakuja katika mjadala. Naitwa Belinda Semtandi na kukaribisha tuweze kujadili ukatili wa kijinsia na athari za kiuchumi. Tunajua tuko ndani ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, wasichana tuseme, na hii ni katika kuelekea zile siku 16 ni baada ya pale Novemba 25 kuwa ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lakini hapo ulipo tunapozungumza ukatili wa kijinsia, mtu anaweza akawa haelewi. Niko hapa ndani na nani mtaalamu wa masuala ya jinsia, dada Vivian Ugulumu, karibu sana na umependeza.
Asante. Asante, nashukuru.
Yes, hebu tunaposema ukatili wa kijinsia kwa ufafanuzi tu, vile imekuwa neno pana sana, tunamaanisha nini na ili tuende kwenye mada yetu kabisa.
Ukatili wa kijinsia tunamaanisha kwamba ni ile hali ya kufanyiwa kitendo kinyume na mapendekezo yako. Inaweza ikawa katika hali ya kulazimishwa au katika hali ambayo mtu hajakulazimisha lakini katumia mbinu ukajikuta umeingia kwenye kitu fulani, lakini lengo lake sio vile ambavyo yeye alifikiri, sio vile ambavyo wewe unafikiria.
Kichwa kichwa.
Yeye huyu anayekufanyia kitu lengo lake ni kwamba baadaye aje akuumize au uje uishie kujuta. Kwa hiyo tunasema kwamba ukatili wa kijinsia sio tu kubakwa kama wengi tunavyofikiri kwamba ni labda kubakwa tu au kulawitiwa tu au pengine mtu aliyeolewa kupigwa na mume wake, vile kukatwa miguu. Zote hizo ni vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia kuna ule ukatili wa kijinsia ambao mtu anatumia maneno. Unaweza ukapita sehemu mtu akakuita vibaya au mtu akakushika sehemu bila ridhaa yako wewe mwenyewe, akakutafsiri tofauti kwa sababu tu ya jinsi uliyokuwa nayo.
Okay. Na ukatili wa kijinsia tumejikita sana kwa wanawake kwa sababu tunaona ni kundi linaloathirika zaidi, lakini wapo wanaume ambao nao wanasema na wao wanapitia kwenye masuala ya ukatili. Ni kwa wakati unafanya kazi zako umeshawahi kukutana nao wanaume wakilalamika kwamba hey, wamefanyiwa ukatili?
Mara nyingi tunasema kwa wanawake sana kwa sababu kipindi cha nyuma ni wanawake zaidi ndio walikuwa wananyanyasika na kupata ukatili wa kijinsia. Hata mpaka mkutano wa Beijing unaanzishwa na wanaharakati, wataalamu, wasomi. Lengo lilikuwa ni katika kumuinua mwanamke ili aweze kuishi maisha ya uhuru, lakini haikuwa inamhusisha mwanaume kwa sababu kwa kipindi kile wanawake ndio walikuwa wananyanyasika zaidi. Lakini sasa kadri miaka inavyozidi kwenda, miaka inaenda, sasa hivi tunaona pia wanaume wanapata unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia tena kwa kasi kubwa.
Hivi wanasema kweli?
Tuna watoto wadogo wa kiume wanasema, kama mfano kwa watoto wadogo wa kiume ambao wanalawitiwa na ndugu wa karibu ambao wanakaa nao, unaona ni kitu ambacho wazazi sasa hivi wanasema. Wakati mwingine watoto wa kiume pia wanalawitiana wenyewe kwa wenyewe. Kuna ile ndugu wa karibu na kuelewa kwamba watoto wenyewe kwa wenyewe wanavyooga, wanavyocheza, wanavyoenda shule, wanavyokuwa kwenye michezo wanafanyiana hivyo. Watoto wa kiume ambao labda wanakaa kwenye shule za mabweni, wakati mwingine pia wanafanyiana hivyo. Kwa hiyo ukatili umekuwa ukiendelea hivyo kwa wanaume, na utakuta kwa bahati mbaya sana mtoto mpaka anakuwa mkubwa wa kiume anaendelea hivyo maisha yake yote. Mwingine mpaka ameoa, ana mke na watoto wake na familia, lakini bado analawitiwa na wanaume wengine.
Bado.
Yaani sasa anakuwa kama vile ameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo wanaume pia wanapata ukatili wa kijinsia kwa asilimia fulani, lakini asilimia kubwa zaidi zipo kwa wanawake.
Okay. Ni wanawake, yes. Na mtazamaji, baadhi ya sababu tu ni sababu za kiuchumi pia na sababu pia za kimazingira na wakati mwingine kutojua haki zetu. Sababu kama ukijua haki zako sidhani kama mtu atakunyanyasa hata kwa maneno, lazima utamchukulia hatua. Lakini tukija sasa huo ukatili tunapouleta katika athari za kiuchumi zaidi, mtu akifanyiwa ukatili anaathirika vipi kuweza kufanya shughuli zake za kiuchumi za uzalishaji mali?
Kwa kiasi kikubwa ukatili wa kijinsia unaathiri sana maendeleo ya uchumi. Mfano, nikichukulia watu ambao wana uhitaji maalum kama hawa watu wenye ulemavu, amesoma, ana vyeti vyake kabisa, ana ujuzi, lakini ambao tutamweka wapi? Kwanza mikiki hapa kiwandani ataweza?
Kwanza usafiri huyu ataweza? Sisi labda pengine saa 12 kamili tunataka ofisi imeshafunguliwa, ataweza kuja kufanya kazi na sisi? Hawezi. Kwa unavyomnyima ajira, mfano kwa mwanamke, unavyomnyima ajira unazidi kumfanya azidi kuwa tegemezi. Unaona, unamshusha kiuchumi, anakuwa mtu ambaye yani anayumba yumba, kwa sababu alitakiwa asimame akiwa na uchumi wake ambao yeye anaweza akafanya kazi akafanya biashara. Lakini wakati mwingine hata akiwa anaomba support kwa watu wanamkatisha tamaa, yani wewe na hivyo ulivyo ndio umekosa ajira, basi jiajiri. Sasa hivi utaweza kujiajiri wewe? Hivi sisi tunafanya kwa kubeba mizigo China, wewe utaweza? Yani wanamkatisha tamaa, kwa matokeo yake anajikuta anashindwa kuendelea. Pia kuna wanawake ambao wanafanya kazi kwenye hivi viwanda. Nazungumzia sana kwenye private sectors, maana tofauti na government sectors, mtu akisoma chuo moja kwa moja anapelekwa, japokuwa pia kule anaweza akaface ukatili wa kijinsia.
Okay. Yep.
Lakini sana sana kwenye hizi private sector ambayo unaenda sasa kuomba ajira, unaweza kukuta pale kila mtu anajifanya ni bosi ili upate njoo fanya hivi.
Kwenye hizi sekta binafsi kuanzia mlinzi mpaka huyo bosi mwenyewe.
Kila mtu yeye ni bosi. Yaani wote ni mabosi, unaona njoo wewe, njoo kesho, ngoja kwanza hapo sikupata hivi hivi, sijui nini. Yaani wanakuumbisha umbisha kwa mtu ambaye akili yake ni ndogo, anaona ngoja tu nimalizane naye ili nipate kazi.
Nilale
Akaenda kuomba ushauri kwa watu, wanaambia wewe mjinga wewe, au unaokuwa nao wanakupa nini? Si bora wanakupa ajira. Unaona, si bora wanakupa ajira, kubali. Ukisha kubali bado ajira yenyewe upewi at the end of the day. Unaona, kwa jikuta umetumiwa pengine hata na vijana hata wanne watano kwenye hiyo kampuni, na mwisho wa siku bado ajira pia umekosa. Kwa hiyo inachangia kumdidimiza mtu kiuchumi we.
Kiuchumi. Na hicho unachokizungumza Vivian, nimepata story kutoka kwa vijana. Napita hii barabara ya Mandela mpaka ukija Sam Nujoma, kuna baadhi ya viwanda. Kuna vijana nikawauliza jinsi tulikuwa tunapiga story tu za upataji wa kazi. Nilikuwa naona vijana wengi najaribu kutizama tizama. Wakasema ili upate kazi, si unajua ile mnaenda hamjaajiriwa, kwa hiyo ni kama vibarua. Mkifika pale wingi mtu anaweka mkono. Ili upate sasa kwenye huo mkono uwe ndani ili ukafanye kazi. Inabidi kwa wanaume huyo au nilikuwa naongea nao wanaume ni kwamba lazima kama unalipwa 5,000 kwa siku, basi 1,000 utaacha kwa yule aliyekupitisha yule. Umeona? Sasa kwa watoto wa kike ndo na imagine unatoa nini?
Hiyo hata juzi tulivyokuwa na mkutano pale TGNP wa siku 16 za unyanyasaji wa kijinsia, kuna wadada ambao wao walielezea kuhusu wanavyofanya kazi za viwanda. Ni hivyo hivyo kwamba mkifika pale, yani pale bosi kuanzia mlinzi.
Na hiyo ni mlinzi.
Bosi kuanzia mlinzi, unaona huwezi kwenda kulala naye, basi acha shilingi 1000. Kwa hiyo labda pengine kwenye 4000 au 5000 unaolipa ni kwamba kila siku lazima uiache hapo 1000 kwa mlinzi.
Okay.
Acha nauli ambayo mtu anaitumia kwenda na kurudi, acha ile ambayo mtu pengine inabidi aiache pale nyumbani labda kwa watoto kabla hajaenda kazini. Mwisho wa siku hana anachobakiwa nacho mkononi, na wale wanalipwa kwa siku.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo inachangia
Na ndio hicho alichoniambia, nikasema hey, kumbe hali halisi ndio iko hivyo. Akasema ndio hivyo, bali nilikuwa najaribu tu kushare nao na ndio hapo ukatili unapoendelea na tunadidimizana.
Sana sana sana.
Hey, we mlinzi na wewe bosi ambaye wengine kama kina Belinda nifike hapa nijifanye na mimi bosi na didimiza mtu mwingine, na tunamdidimiza kijana, tunadidimiza taifa, kwa sababu kijana akipata anaweza akafanya biashara akaajiri watu wengine.
Ni kweli kabisa.
Hebu tusiwe na hiyo mioyo. Lakini pia ukirudi kwa upande wa mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa ama yuko kwenye mahusiano alafu anakatazwa, umesoma, wengine wamebahatika wamesoma, lakini unaambiwa baki nyumbani, mimi ndo naenda kazini, lea watoto, kazi yako ndio. Hii athari ya kiuchumi na kisaikolojia inaweza ikamwathiri vipi?
Hiyo kwa wanawake ambao wameolewa, ambao mtu anakukuta unafanya kazi, alafu anakuambia kabisa mimi hata tukioana kazi utafanya tu, hakuna tatizo.
Ndio.
Lakini lakini sasa mkishaingia ndani ile kazi tena anakuambia hamna kufanya kazi, kaa tu nyumbani, lea watoto, sijui simamia miradi yangu.
Mwanzoni hapo
Yaani sio ya kwako, yani simamia miradi ya mume wako, simamia miradi yangu na vitu kama hivyo.
miradi yangu
Bora hata upate mtu ambaye atasada simamia miradi yangu at least. Sasa kuna mwingine hakufanyii chochote, ni kwamba uko tu hapo nyumbani. Kwa ina maana nguvu yako yote uliyotumia kusoma, gharama ulizotumia kujielimisha, mwisho wa siku ni kwamba hakuna faida ambayo unaipata. Unadidimizwa wewe kifikra, na hiyo ni kwa wanawake wengi ambao wameolewa, wengi sana wanadidimizwa kifikra, na inafikia wakati mtu anaamini mawazo ya mume wake. Baba fulani ndo kaniambia, yani baba fulani bwana akisema, yani kila kitu ni baba fulani, baba fulani, baba fulani, akili iko kwa baba fulani tu.
yeye anakuwa Mungu mtu.
Kwa hiyo ina maana sasa hata yeye kusema kwamba mimi hapa nitumie akili yangu ya ziada, huo muda tena haupo. Na ukimwambia kitu mpaka amwambie mume wake, baba fulani kasema hiyo haiwezekani. Kwanza baba fulani kaniambia tu kule kule kazini wanawake wakifanya kazi wanatembea ovyo kweli na mabosi. Yani baba fulani ndo kaniambia, unaona? Yani hajiangalii mimi.
Wakati kutembea na mtu ni akili yako binafsi.
Kwa hiyo mwanamke anaathirika kisaikolojia, Akili yake alikuwa, kuna wanawake walikuwa na akili nzuri kabla hawajaolewa, akili zimechangamka, akili yani ziko active, lakini akishaolewa
Za kutafuta masuala ya kiuchumi.
zinadidimizwa na ule mwanaume ambaye amefanya nini, amemuoa. Kwa anaathirika kwa kiasi kikubwa sana, kuanzia akili, kiuchumi, yani kila kitu anakuwa ameathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Yes, vipi? Yani hebu tuambie solution sasa ya haya tukiwa tunamalizia.
Mimi nafikiri elimu itolewe zaidi kuanzia ngazi ya familia, kwa sababu familia ndo kila kitu, na kuanzia watoto wadogo, kwa sababu wanaume wengi wana ubabe, lakini sio kwamba tu ubabe ameupata katika umri wa utu uzima. Malezi, yani toka anazaliwa kwamba yeye ni mwanaume, yeye ana nguvu, yeye ndo mwenye maamuzi.
Tokea yuko mdogo. Kwa hiyo tatizo pia liko kwetu sisi akina mama tunalea watoto.
Licha kwa kina mama, yani ule mfumo mzima umemtengeneza vipi mwanamme na mfumo mzima umemtengeneza vipi mwanamke. Kwa mfumo umeshamoka kwamba mwanamme yeye ndo mwenye nguvu.
Okay. Ni mifumo. Naomba tu nikushukuru. Ni mifumo, lakini kwangu mimi naona tatizo sisi wamama ndo tunalea watoto pale nyumbani.
Asante.
Au wakati tunalea jamani, tunatishwa sana kwamba treat mtoto wa kiume hivi, treat hivi.
Na wanaume pia si walezi.
Mi kwangu wote watafagia na kuchota maji. Mtazamaji, ni katika kuangalia ukatili wa kijinsia na athari za kiuchumi. Tumeyatizama katika pande zote. Tuko katika siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana na pia watoto wa kiume. Sasa hivi imekuwa ni tatizo. Kwa niaba ya wote walioandaa mjadala huu, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.